Yuboxtv.
Napenda kutoa taarifa juu ya uvumi wa taarifa zinazoenea katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa za mtu mmoja asiyefahamika jina halisi maarufu kama Teleza kuingia katika nyumba zao nyakati tofauti tofauti kwa nia ya kutenda uhalifu. Jeshi la polisi mkoani hapa, baada ya kupata taarifa hizo, lilianza kufuatilia na kuwahoji watu wanaosadikika kuwa ni wahanga wa matukio hayo ambayo walionekana katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuwa ni wahanga wa matukio hayo ya kuvamiwa na mtu asiyemfahamu nyakati tofauti tofauti ndani ya nyumba zao katika maeneo ya Murieti katika halmashauri ya jiji la Arusha. Katika mahojiano imebainika kuwa watu hao hawafahamu kuhusiana na jambo hilo wala mtu huyo, isipokuwa wamesikia mitaani kuhusiana na tuhuma hizo za mtuhumiwa huyo asiyefahamika sura wala jina halisi kuwa huingia kwenye nyumba nyakati za usiku. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea kupokea taarifa na kukamata wahalifu mbalimbali kuhusiana na makosa ya uvunjaji na ukatili dhidi ya wanawake katika maeneo ya Murieti na katika maeneo mengine yote ya mkoa wetu wa Arusha. Nitoe rai kwa baadhi ya mitandao ya kijamii inayohoji na kutoa taarifa hadharani za watu wanaosadikika kuwa ni wahanga wa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake kwamba jambo hilo linafifisha usalama wa wahanga hao wanaohojiwa na kutoa taarifa na ushahidi wao wazi na hadharani. Kwa kufanya hivyo, kunadhoofisha upelelezi na ushahidi wa kesi katika mchakato mzima wa kisheria, na pia inatoa mwanya kwa wahalifu wengine kutumia kivuli hicho kufanya uhalifu katika maeneo hayo. Aidha, nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kuwa jeshi la polisi litazifanyia kazi kwa wakati na kwa kuzingatia usiri mkubwa.
Yuboxtv.